واشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المرسلين. قال تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema mbalimbali ambazo ametumiminia, lakini mojawapo ni neema ya Uislamu, lakini pia kuwa na afya nzuri katika wakati kama huu, na tukabahatika kuweza kuipata salatul maghrib katika wakati wake ambao ni muwafaka. Hizi zote ni katika jumla ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo kwazo tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, tumsalie kwa wingi mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kuna kila haja ya kufanya hivyo kwa sababu yeye ni rahmatan lil alamin, ni rehma, tena ni rehma kubwa kwa huu ulimwengu ambao sisi tunao na kwa sisi walimwengu ambao tunaishi katika huu ulimwengu. Ndugu zangu, nianze kuihusia nafsi yangu, lakini pia na nyinyi niwakumbushe katika hilo hilo kwamba tuna wajibu mkubwa wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuna wajibu mkubwa wa kutekeleza majukumu aliyotuagiza Allah subhanahu wa ta'ala. Sambamba na hilo, kama alivyosema imamu wangu hapa, shehe wetu Sheikh Abdurrahman, nasema ni muhadhara wa mwisho katika mwezi wa Shaaban, na ni kweli toka leo mpaka kuipata Ramadhani hakuna siku nyingi, siku chache. Na jina la muhadhara kwa bahati ametoa mwenyewe Sheikh Abdurrahman, anasema ahkamu siyam, kwa kuwa masiku tunayokwenda nayo mbele tutaielekea ibada ya saum, ni vyema tukazungumza masala ya hukumu mbalimbali za hiyo saum. Wengi tunajua na ndio inavyotakiwa Muislamu kujua, na Mtume anasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, tafuta ilmu ya kuijua dini ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, awe mke au mume. Kwa hivyo hatutakuja na jambo jipya ambalo nyinyi mlioko mbele yetu hamlifahamu, hasha wakalla, yote tunayafahamu, lakini tasimama na aya moja ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema fadhakkir in nafa'ati dhikra, kumbusha pale inapoonekana kuna manufaa makubwa katika huko kukumbusha. Bila shaka aliyekumbushwa ni mtu ambaye anafahamu, ila binadamu yaweza kuwa umempitia, kwa hiyo ameghafilika, ndio anakumbushwa. Kwa hiyo kwanza, wazee wangu wote, yatakayosema manake tunayajua, ila tunakumbushana, Sababu mashekhe washazungumza siku zote, na uzuri kila mwaka yanajirudia ni yale yale, lakini kukumbushana ni jambo muhimu. Ibada ambayo inakuja mbele yetu ya saumu, kuingia katika ibada hii kuna moja ya mambo matatu maulama wamezungumza, yani zile asbabu saum. Tunaingiaje katika saumu? Kitu gani kinatufanya tuingie katika saumu? Kabla tujaingia hizo kwenye ahkam zake na nini na nini, lazima tuangalie kwanza tunaingia vipi kwenye saumu. Jambo gani linatufanya sasa tuone tuna wajibu wa kufunga? Maulama wameeleza mengi, lakini si mageni hayo mengi, ila katika vitabu vingi wameeleza mengi, na hata Sheikh Hassan bin Amiri Shirazi kwa hii East Africa ni shehe mkubwa. Wazee wetu kina Sheikh Abdurrahmani nadhani amepata stori zake, ni shehe ambaye hamna mtu anaweza akamtema mate kwa hii East Africa. Kaeleza na yeye mengi tu, na maulama wengine wameeleza mengi, lakini ukiangalia mukhtasari wa yote, tuseme tu kwamba kuna vitu vitatu vinazingatiwa katika kuingia kwenye ibada ya somo. Kwanza, bikamali au biikmali Shaaban, tutaingia katika saumu, kwa maana itatupasa sasa kuhesabu ni wajibu kwetu kufunga kwa kukamilika mwezi wa Shaaban 30 yauman, kukamilika masiku 30 ya mwezi wa Shaaban. Kesho yake ina maana ni wajibu kwa kila Muislamu kuingia katika saumu, kwa sababu Shaabani imekamilika masiku 30. Hapa tena hakuna mzozo, hakuna hoja, wala hakuna kupindua pindua rai, kwa sababu Shaabani imeshakamilika katika kipindi chake cha siku 30, basi kesho itakuwa ni saumu. Hili ni jambo la kwanza, na waliotangulia wamefunga katika mitazamo yote. Walifunga kwa kukamilisha Shaabani na walifunga kwa mtazamo huu tutausema tena. Lakini njia ya pili, ru'yatul hilal, yaweza kuwa Shaabani isikamilike tukauona mwezi katika siku ya mwezi 29, pia kesho yake tutaingia katika nini? As-sawm. Usiseme tena sisi tunakamilisha Shaabani. Huwezi ukakamilisha Shaabani wakati tayari ru'yatul hilal imeshaonekana. Na Mtume alisema la tasumu hatta tarau hilala, sifunge mpaka muone mwezi ule mwandamo. Kwa hivyo watu wasifunge mpaka waone mwezi mwandamo. Na katika riwaya nyingine na mapokezi mengine amesema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa huo muonekano wa mwezi, na pia ikibidi kufungua fungueni kwa muonekano wa nini? Wa mwezi. Hii ni chanzo cha pili cha kuingia katika saumu. Tatu, khabaru sadiqin an ru'yatihi. Tunaweza pia kuingia katika saumu ya Ramadhani kwa kupata taarifa ya mtu mkweli inayohusiana na huko kuuona mwezi. Natueleza mimi nimeuona, naingia katika saumu. Au kadhi akatangaza akahukumu kutokana na ukweli wa huyo aliyefikishia taarifa kwamba jamani, kesho tufunge muonekana mwezi, tutaingia katika saumu. Vitu vitatu hivi ndivyo vinatufanya tuingie katika saumu, kwamba kukamilisha Shaaban au uonekane mwezi katika mwezi 29, hatutakamilisha Shaaban, au tupewe taarifa. Yaweza kuwa Shaabani haijakamilika, lakini katika mwezi 29 wewe umeangalia hukuona, lakini ukaletewa taarifa ya waliouona, basi pia naingia katika ibada ya saumu. Sasa as-salafu salih, kwa maana ya wema waliotangulia, walifunga kwa taarifa zote hizi.
na wala hakuwa na mizozo. Lakini leo unaweza ukakuta mizozo mikubwa, na hasa ikishafika mwezi kama huu, kugombana gombana kwa watu mbalimbali, tunafunga lini, tunafungua lini. Sasa kikubwa ndio hicho tunachoweza kuzungumza kwamba hivyo ndio vyanzo vya kuingia katika soko. Na wakati wa zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, riwaya inakuja hapa ya Ibn Umar anasema, taraa an-nasu al-hilala fa akhbartu an-nabiyya anni ra'aytuhu fasama wa amara an-nasa bisiyami. Anasema katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wakionyeshana mwezi, bwana umeuona ule, wameandama mwezi. Naye anasema na mimi huyu ni sahaba, nikaenda kwa Mtume nikamueleza, bwana ule wakati tunaoneshana mwezi tumeuona umeandama, na maana Mtume hajafanyaje hapo? Hajauona. Basi Ibn Umar anasema fasama, Mtume akafunga yeye kwa kupitia hiyo nini taarifa, wa amara nnasa bisiyami, na akawaamrisha Waislamu wafanyeje? Wafunge. Kwa hiyo utaona Mtume kaamrisha watu wafunge kwa sababu tu ya taarifa. Islam sijui tunaenda pamoja, tukatwende pamoja ili mizozo hii ambayo si ya lazima tusikumbatie sana katika jamii zetu. Lakini pia minu hadithi la Arabi, bedui mmoja pia alikuja kwa Mtume sallama akamwambia, huko mashambani huko sisi bwana tumeuona mwezi na mimi nimeuona. Mtume akamwambia, atashhadu an la ilaha illa Allah, wewe unashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah? Ndio bwana akasema naam, nashuhudia hivi inshallah. Akamuuliza tena, atashhadu anna Muhammad rasulullah, unashuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah? Yule Arabia akasema naam, nashuhudia hivi. Basi Mtume sallallahu faqala, akasema kumwambia Bilal kwamba faadhin fi nnasi ya Bilal an yasumu ghadan, watangazie watu wewe Bilali wafunge kesho. Hii nayo ni taarifa. Kwa hivyo ikiwa tutauona mwezi tutafunga, ikiwa hatukuuona tutakamilisha hesabu ya Shaabani 30 yauma, na kesho yake itakuwa mwezi mosi. Ikiwa tutapewa taarifa, kwa wale wanaoamini katika hii taarifa, basi pia itawajibikia kufanyaje? Kufunga. Watukufu wa Islam, fadhlu saum, saumu kama ibada ina fadhila nyingi, na wajibu wa ibada hii tunaupata katika Qur'ani pale Allah aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum, kama sikosei 285 sura Baqara. Enyi ambao mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga kama ambavyo wamefaradhishiwa walio kabla yenu. Na maana watu walikuwa wanafunga kabla yetu sisi, si kiboko cha kuchapiwa watu kwamba mtu akaona kama vile saumu ni adhabu. Wako watu walikuwa wanafunga kabla yetu, na Mtume anasema afdhalu siyami siyamu Daud. Nabii Daudi alikuwa yasumu yauman wa yuftir yauman, alikuwa leo anafunga, kesho anakula, kesho kutwa anafunga, inafuata anakula, inafuata anafunga. Kwa hiyo ibada ya saumu haikuanza katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imeanza huko, na Allah anasema malengo yake la'allakum tattaqun, si adhabu, bali ni nyinyi mpate kuwa wacha Mungu, mvune ucha Mungu katika saumu. Kwa hiyo kama kuna maelezo mengi ya kuzungumza, ni kwanza kuziandaa nafsi zetu kupokea ucha Mungu ambao unapatikana katika mfungo mtukufu wa Ramadhani, at-taqwa. Na wanachuoni ameeleza takwa, anasema al-amalu bitanzil, huwezi kuwa mcha Mungu isipokuwa uifanyie kazi Qur'an.
Waridha bilqalil au alqanaatu bilqalil, lakini uridhike na kichache alichokupa Allah, usiwe mtu wa tamaa tamaa. Hivyo ndio vigezo vya ucha Mungu. Lakini pia walistidadu liyaumi rahim, ujiandae na siku ya mwisho. Wacha Mungu wote wanafanya maandalizi kabla ya kuondoka kwao, wanafanya maandalizi mazuri kabla ya kuondoka kwao. Ndio maana hata Imam Nawawi rahmatullahi alayhi anasema kule katika maneno yake, anasema inna lillah ibadan futana, kwa hakika Allah anawaja wenye akili madhubuti na wenye akili timamu. Talaqu dunya wa khafu alfitna au alfitan, waliacha dunia kwa sababu tu ya kuogopa fitna ambazo zinapatikana katika ile dunia. Nadharu fiha falamma raau annaha laysat lilhayyi watanan, waliangalia dunia walipoiona si makazi sahihi ya waliokuwa hai, lazima wataondoka wao, wakaifanya kama vile ni jahazi au wakaifanya ni bahari, alafu wajalu salih al-a'mali fiha sufna, yale matendo yao mema wakafanya ndio jahazi ya kufikia katika bahari. Inshallah. Kwa hiyo ucha Mungu ambao Mwenyezi Mungu ameutangaza katika Qur'ani utapatikana kwa kuingia katika huu mfungo wa Ramadhani. Kwa Waislamu wasije wakaona hii ni adhabu, bali ni fursa inayokuja ambayo inamtaka Muislamu avune thawabu nyingi za matendo mengi ya kheri. Matendo haya ndio yatamsukuma mtu kufika katika huo ucha Mungu. Lakini pia faida ya ucha Mungu au faida ya saum pia, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema as-siyamu junnatun minan nar kajunnati ahadikum minal qital, saum ni ngao inayomhifadhi mtu na moto wa Jahannam, kama vile ambavyo mmoja wenu anahifadhiwa na ngao ya kivita anapoweka ngao katika mapigano ili mkuki au upanga au sime isimfike, basi saumu ndivyo inavyohifadhi mtu na moto wa Jahannam. Kwa anayetaka kuhifadhika na adhabu ya moto wa Jahannam, basi aingie katika ibada ya saumu, kwa sababu saumu ni ngao, ni moja katika fadhila za saumu. Kwa hivyo fadhila hizi ni nyingi sana, lakini kwa uchache wa muda hatuwezi kusema fadhila zote. Lakini katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'ada Allahu wajhahu 'anil nari sabila kharifa, hakuna mja yeyote atakayefunga siku moja kwa ajili ya Allah fi sabilillah, isipokuwa malipo yake Allah kumweka mbali uso wake na moto 70 kharifa, miaka 70. Naepushwa na adhabu ya moto wa Jahannam kwa kipindi cha miaka 70 kwa kufunga siku moja fi sabilillah. Wa hadha la yani almafrudha fahasb wa innama sunna, na hii si maana yake kwamba saumu hii ni lazima iwe ya fardhi, hata ile ya sunna ambayo utaifunga siku moja kwa ajili ya Allah, basi fadhila hizi huwa zinapatikana. Kwa hiyo kama pasingekuwa na fadhila zozote za saumu zaidi ya hadithi hii aliyosema Mtume, basi ilikuwa tutosheke kwamba saumu ni ibada yenye malipo makubwa na yenye fadhila kubwa. Kuachwa huru na moto au kuepushwa uso wako na moto katika kipindi cha miaka 70. Wakati mwingine katika maisha yetu ya dunia hatuwezi kuishi miaka 70 kwa uhai wetu wa leo. Angalia ndugu yangu Muislamu, Ramadhani itakapokuja katika yale masiku 30, vuna fadhila hizi ili ziende zikakusaidie yaumal maadi, katika siku ile nzito ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama tulivyosema, tunaenda kwa mukhtasari ili tutendee vizuri hii nukta, tuguse kidogo kidogo huku na huku na huku na kule. Sasa tuangalie adabu somo, adabu za somo. Itakapokuwa imeingia somo, basi ziko adabu zake. Shahru Ramadhan wa in istawa bibadhi shuhur Lakinahu laisa kabaqiyati shuhur. Mwezi wa Ramadhani ijapo utalingana sawa katika masiku yale na miezi mingine, kwamba kuna siku 29 au 30 na miezi mingine pia na siku 29 au 30, katika upande huo italingana, lakini ukizingatia maisha tunayotakiwa tuishi katika mwezi wa Ramadhani, wanachuoni wanatuambia laisati kabaqiyati shuhur, kuna maisha pekee katika mwezi wa Ramadhani ambayo yanatofautiana na maisha ya miezi mingine. Muislamu anatakiwa aishi katika Ramadhani kwa utofauti wa pekee, na Mtume akasema maghbunun man istawa yaumahu, atakuwa amejipunja neema yule ambaye siku zake zote ni sawasawa kwake, yani akaona leo ni sawa na kesho Ijumaa, wakati leo ni Alhamis, lakini Jumatano akailinganisha sasa na Alhamis, wakati Alhamis kuna mambo mengi ya kufanya, pengine angefunga sunna ikawa ni fadhila kubwa. Kwa hiyo mtu ambaye hawezi kupembua fadhila ya siku hii na siku ile, kwake siku zote zikawa ni sawasawa, Mtume anasema mtu huyu maghbunu, amepunjika katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikifika Ramadhani, Mwenyezi Mungu kwa kuheshimu mwezi wa Ramadhani anasema idha dakhala Ramadhanu, Mtume anasema futihati abwabul janna, kwanza hufunguliwa milango ya pepo, lakini pili wa ughlikat abwabun nar, hufungwa milango yote ya moto. Tatu, wasufidati shayatin, mashaitani yote hutiwa pingu, ili watu sasa wafanye ibada vizuri. Kwa kigezo cha Ibilisi kanizuia sikwenda kusali inakuwa hakipo. Ibilisi atakuwa sasa ni mtu na moyo wake, lakini Ibilisi anakuwa ameshatiwa pingu na pepo iko wazi, kwa maana ukifanya juhudi kidogo ya matendo mema umeingia peponi. Moto umefungwa, kwa maana ili ufike motoni ufanye juhudi kubwa ya kumkera Allah ufike motoni katika mwezi wa Ramadhani. Na wako watu wanadiriki kufanya hivyo, pamoja na yote yanayosemwa na maulama, pamoja na usia unaoachwa na Mtume, lakini wako watu huyafanya mambo mazito katika mwezi wa Ramadhani ili mradi tu kumkera Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume anasema katika adabu za saumu, man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Ukifika mwezi wa Ramadhani, katika moja ya adabu za Ramadhani ni kuacha maneno machafu, kutoongea maneno machafu, lakini pia wal amala bihi, kutofanya vitendo vichafu, wal jahl, lakini pia kutofanya mambo ya kijinga. Hizi ndo adabu za saumu. Manake mtu asiongope, asidhulumu, asile riba. Ingawaje katika miezi mingine pia haya yamekatazwa, lakini yamekatazwa zaidi kama yatafanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo lazima tuziandae nafsi zetu na mioyo yetu kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kama mtu atakuwa mbishi akayafanya haya, falan yadhurra Allaha shay'a, elewe kwamba hatomdhuru Allah na chochote. Bali Mtume amesema katika maneno mengine, rubba saimin, penginepo huenda mfungaji ambaye hakufata vigezo, laisa lahu min siyamihi illa aljuu, ikawa hakuna alichovuna katika saumu yake zaidi ya kukaa na njaa. Kama mtu atafunga hakufata vigezo, kama vipi? Anafunga lakini anaongopa huyu, anafunga anakula riba, anafunga futari yake ya dhulma ya Allah, anafunga lakini ni mwizi, anafunga lakini ana kimada pale ndani kwake. Kusema kimada nadhani inafahamika, yaani mtu anaishi na mtu wa jinsia tofauti kama vile wanavyoishi mke na mume, lakini pasi na ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo sio dhambi, lakini ikiwa imeruhusiwa na Allah kuishi na mtu tofauti na jinsia yako si dhambi, lakini ipatikane ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Maanake kwamba awe mkeo. Sasa mfungaji huyu anakwambia, shekhe, mimi nafunga lakini futari yangu napikiwa na mtu ambaye si mke wangu, lakini hatufanyi jambo lolote. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hujaelewa wewe bado mantiki ya funga. Mantiki ya funga ni kutupeleka katika uchamungu. Ikifika unaishi na mtu ambaye si halali yako nyumbani kwako, maanake bado hujakuwa mcha Mungu. Kwa hivyo usiulize kusihi kwa funga yako kwamba, bali uliza kusihi kwa kukaa na mtu pasi na ridhaa ya Allah, na yule mtu si wa jinsia yako. Ni jambo limekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa, ndugu zangu, tuko katika adabu za saumu eh? Katika adabu za saumu, an-niyya ni watu kutia nia ya kufunga pale inapofika Ramadhani. Sawa sawa. Waniyatu ni qasdun bilqalb, ni kusudio ambalo chimbuko lake liko katika moyo. Si lazima umfuate Sheikh Abdurrahmani, bwana nimekuja ninuize, haya nawaitu, soma ghadi, soma ghadi, anada. An-niyatu mahalluha alqalbu, nia nafasi yake ni moyoni. Mtume amesema katika hili, la siyama liman lam yubayyiti au la sauma liman lam yubayyiti siyama min al-layl, hapatakuwa la funga kwa yule ambaye hakutia nia ya funga ile kutoka kule usiku. Kwa maana tunatakiwa tutie nia na kuingia mwezi wa Ramadhani ya kwamba Allah akituwafikisha sisi tutakuwa ni wenye kufunga. Hii ni katika pia mambo ambayo yanazingatiwa inapofika mwezi wa Ramadhani kuyafanya. Tuko sawa sawa Waislamu? Tunaenda haraka haraka ili tuangalie baadaye yasiyofaa katika saumu. Kwa hiyo tumala tunakwenda haraka haraka ili tupate faida. Lakini pia mwezi wa Ramadhani kikubwa kinachohitajika katika faida ambazo zinahitajika katika mfungo wa Ramadhani ni watu kasratu alkhairat, kukithirisha kuyafanya mambo ya kheri. Ni katika mambo ambayo yanatakiwa kwa wingi sana tuyafanye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kasratu fi'li alkhairat, kukithirisha kuyafanya mambo ya kheri. Na kheri ziko nyingi: qira'atul Qur'an, kuisoma Qur'ani, at-tasaddaq, kutoa sadaka, amrun bil ma'ruf, kuamrisha watu wema, wa nahyu anil munkar, kukataza maovu. Haya ndio yanatakiwa kufanya mwezi wa Ramadhani. Kasratu halakati tadris, kukithirisha mikusanyiko ya watu kufundishwa ilmu ya Ramadhani, lakini pia ilmu ya kumjua Allah. Misikiti inatakiwa ijae katika mwezi wa Ramadhani, ijae darsa mbalimbali za kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, darsa mbalimbali za kuelezea umuhimu na fadhila za saumu. Haya ni katika mambo yanatakiwa yakithirishwe katika mfungo wa Ramadhani. Watu watoe sadaka kwa wingi, maimamu wawahimize watu kutoa sadaka kwa wingi katika mwezi wa Ramadhani, ni jambo muhimu kweli kweli, lakini watu waamrishane wema kwa wingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqa au ma'rufin au islahi baina nas, hakuna kheri yoyote katika mazungumzo yenu mengi mtakayozungumza isipokuwa yale ambayo mtaamrishana wema au kutengeneza baina ya watu au mtaamrishana mambo ya sadaka. Kwa hiyo haya mambo ya kheri katika miezi mingine, basi katika mwezi wa Ramadhani yanazidi kheri yake. Kwa hiyo tusikimbie misikiti pale maimamu wanapotuhimiza katika Ramadhani kutoa kwa wingi, pale maimamu wanapotuhimiza katika Ramadhani kuwahi jamaa za misikitini. Hii tuone ni fadhila ambayo imekuja na tuitumie vizuri. Kwa hiyo nia, tulikuwa katika nukta ya nia kwamba lazima mfungaji atie nia ya saumu, na tumesema si lazima anuizwe na shekhe, hata yeye mwenyewe anaweza akanuia, kwa sababu nia ni tendo linalotoka katika moyo wa binadamu. Kwa hivyo akinuia inakubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mambo muhimu inapoingia Ramadhani, tajilul fitri, Ni watu kuharakisha kufutari wakati jua limezama. Jambo muhimu baada ya kuzama jua ni watu kuhakikisha wanafutari haraka. Sio lazima ule ushibe, lakini walau kupata kuko ya tende au kama imekosekana tende, maji. Mtume anasema akifungua mmoja wenu falyuftir ala tamri, afungue kwa kutumia koko ya tende. Kama hakuipata hiyo, falmau fa innahu tahur, basi atakunywa maji safi, sababu hayo ni tahara. Kwa hivyo tutoke katika dhana ya kufungua kwa juisi, kufungua kwa togwa, kufungua kwa uji, kufungua kwa chai, na badala yake sunna ni kufungua kwa tende. Kama haipo tende, basi fungua kwa haya maji ambayo ya kunywa ya kawaida. Mtume anapoelekeza jambo lina mantiki na lina maana kubwa, sababu hivi vitu vinatengeneza glucose. Hii tende inaenda kurudisha glucose ambayo imekosekana kwa mfungaji kutwa mzima ameshinda na njaa, kwa hiyo sukari imepungua kwa kiwango cha chini. Kwa Mtume akahimiza tende kwa sababu itarudisha sukari haraka, tena sukari ambayo haina madhara. Na mwingine anaweza akauliza, sasa na juisi nayo si nayo sukari na soda? Sukari ya kule ina madhara ukilinganisha na sukari ya huku. Ukikosa tende, fungua kwa maji, kwa sababu maji yataenda kulainisha kule tumboni, kwa sababu kutwa nzima hukula. Kwa hivyo mashine inaweza ikawa haijajiandaa vizuri kufanya ile digestion, wanasema mmeng'enyo ule wa chakula, kama utatia vitu vizito. Ndio Mtume akasema anza na maji ili uwe kama unasafisha utumbo wako, kikija chakula kinakaa vizuri na ule mmeng'enyo unaenda vizuri. Sallu ala nabi. Kwa hatua hii, Uislamu ni dini ya kishamba au ni dini ambayo almadani yenye maendeleo? Tayib, inshallah. Maana watu wengine wanaogopa kwa Waislamu au kujitangaza kwamba wao Waislamu, kutembea kifua mbele kwamba wao Waislamu, wanaona kama vile Uislamu ni dini ya kishamba shamba hivi. Kumbe sio dini ya kishamba. Uislamu ni dini ambayo imechunga afya, inachunga utamaduni, inachunga heshima, lakini inachunga pia upate thawabu na upate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuharakisha kufungua ni moja katika mambo mazuri yanayotakiwa kwa mfungaji. Lakini pili, taakhiru as-suhur, katika jambo muhimu kuchelewa daku. Daku uchelewe kula Muislamu unapoingia mwezi wa Ramadhani. Mwingine saa 2 tunamkuta anaipiga dona yake. Sasa inakuwa ni mtihani. Inakuwa ni mtihani. Mtume anatuambia la yazalu nnasu bikhairi ma ajjalu alfitra wa akharu suhur, watu katika umma wangu hawataacha kuwa katika kheri pale watakapokuwa wanaharakisha kufutari na wanachelewesha kula daku. Ni sunna, eh? Haya ni mambo sunna unatakiwa uyafanye. Lakini katika sunna pia katika mwezi wa Ramadhani ni kupata walau muda, walau yauman, isikupite ibada ya iftar, kufuturisha. Kufuturisha ni katika mambo muhimu sana katika mwezi wa Ramadhani. Nayasema haya kwa sababu Waislamu wengi tunajua kufuturisha ni kazi ya baharesa peke yake, kwa sababu tajiri kufuturisha anaweza akafanya mtu mwingine mwenye mapesa mengi, lakini mimi mtu wa kawaida kufuturisha kwangu nikaona si jambo muhimu. Wallahi tunakosa fadhila nyingi sana. Muislamu isikupite mwezi wa Ramadhani bila ya kufuturisha. Kufuturisha hata kwa moja ya tende umefuturisha. Kufuturisha walau ukimpa mtu glasi ya maji umefuturisha. Kufuturisha akimega mtu tonge moja katika futari unayokula, umemkaribisha karibu, akapiga tonge moja, ameshafutari na wewe umefuturisha. Vipi fadhila hizi zitukose katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Itakuwa ni kuwa mbali na kheri. Kwa Waislamu, mambo haya pia ni katika mambo muhimu kuyazingatia katika kipindi cha mfungo wa Ramadhani. Ni vitu muhimu sana. Lakini pia itaamu al-yatama wal masakin, huku kufuturisha huku hakuna mtu maalum, na kufuturisha mtu yeyote mwenye uwezo, asiyekuwa na uwezo, ruksa. Lakini kwa kipekee katika vitu muhimu katika mwezi wa Ramadhani, itaamu al-yatama wal masakin, Kuhakikisha unatoa msaada wa chakula kwa mayatima na maskini wasiojiweza ni katika mambo Waislamu wengi tunayasahau, lakini ni katika mambo yana fadhila kubwa katika mwezi wa Ramadhani na katika mambo ambayo yanampa mtu ucha Mungu mkubwa. Mungu asema yutimuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira. Wacha Mungu waliotangulia mbele yetu ilikuwa wakitoa chakula wanachokipenda kuwapa miskinan wa yatiman wa asira, maskini, mayatima na watu wasiojiweza. Sasa katika mambo haya ukiyafanya mwezi wa Ramadhani fadhila zake zinazidi, na Mtume ametutangazia katika sehemu zaidi ya mara moja, anasema Allah anatafadhal katika mfungo wa Ramadhani kwa kuongeza ziada ya malipo ya amalu saliha, matendo yetu mema tunayofanya. Yani Muislamu akifanya wema katika mfungo wa Ramadhani, katika kanuni ya kawaida Mwenyezi Mungu anasema alhasanatu biashri amthaliha, jema moja utalipwa kwa mara 10 yake. Wema ukiufanya mara moja katika miezi mingine ya kawaida, ukiswali magharibi kama hivi tulivyoswali, Allah hukuandikia thawabu za kwamba wewe umeswali magharibi 10. Hii magharibi yetu tunaswali sasa hivi, kama tumeipatia Allah tabaraka wa taala thawabu atazokuandikia umeiswali magharibi mara 10 katika kipindi 10. Hii ni miezi ya kawaida. Lakini katika Ramadhani hali siyo hivyo. Allah huongeza ikawa zaidi ya hivyo, akalipa kwa 700 ila adhaafin kathira, mpaka kufikia nyongeza ya kheri nyingi kabisa isiyotajika, inategemea ikhlasi ya mfanyaji. Kwa hiyo katika mwezi wa Ramadhani swala moja utakayoswali unaweza ukalipwa mara 70 mpaka mara 700, adhuhuri moja au magharibi moja. Neema hizi za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zinatufanya tuweze kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tusiwe mbali na mambo haya ya kheri, lakini kheri hizi zinazoongezwa katika huu mwezi wa Ramadhani ni katika kheri nyingine, sadaka, kufundisha watu, mambo ya kuamrisha wema, ndo hiyo nyongeza hiyo, sio saumu, sio saumu. Saumu Allah subhanahu anasema as-saumu li wa ana ajizi bihi. Hiyo nyongeza niliyosema ni katika amali saliha nyingine, sio saumu. Saumu ni yangu na mimi najua nimlipeje mja wangu. Kwa maana katika saumu kuna nyongeza zaidi ya hii iliyotajwa huku katika ofa hii. Subhanallah, utaona namna gani Allah alivyomkarimu. Na ndio maana watu katika mwezi wa Ramadhani vinywa vyao huwa vinazungumza ukarimu wa Allah. Lakini kubwa katika yote, kathratu dua, kufanya wingi wa maombi katika kipindi cha mfungo wa Ramadhani ni vitu vinahitajika sana kwa Muislamu, na hasa kumuomba Allah pepo. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Watu wasipitiwe mwezi wa Ramadhani halafu hawafanyi maombi ya kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, makosa makubwa na fadhila nyingi wanazipoteza. Ni mwezi wa kumlilia Mwenyezi Mungu kwa kumuomba maombi mbalimbali. Masahaba ilikuwa ikifika mwezi mosi Ramadhani humuomba Allah akisema, Allahumma ballighna Ramadhan, ewe Allah tunakuomba tufikishe tuweze kuimaliza nini hii Ramadhani tuimalize. Kwa maana walijua fadhila zinazopatikana katika Ramadhani hazipatikani katika miezi mingine. Kwa hiyo Muislamu ikifika Ramadhani ndio muda wa kulia na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mchana utafunga, usiku utafanya mambo mengine. Lakini katika mambo muhimu katika mwezi wa Ramadhani, qiyamul layl, ni kuhakikisha usiku unatenga muda wa kusimama na kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Tengeneza muda katika usiku wa kuweza kuzungumza na Allah ili Allah akunyanyue daraja, akufikishe katika daraja ama cheo chenye kushukuriwa.
Maneno haya alikuwa anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini khitabu akiambiwa Mtume lil umma, ya ummu el umma, inauenea umma wote, kwa maana na sisi ni sunna kusali sala za usiku katika vipindi vyote, lakini katika mwezi wa Ramadhani inazidi ule msisitizo wake, na kuna sala special ile ya tarawehe inayosaliwa katika mwezi wa Ramadhani. Muislamu si vyema ukaiacha sala hii, iko utasali rakaa 8, iko utasali rakaa 20, lakini usiache sala ya tarawehe katika mwezi wa Ramadhani. Ni vitu muhimu na ni vitu vinawanyanyua watu daraja. Katika mwezi wa Ramadhani Allah anafanya ikramu katika kila usiku mmoja. Kuna mambo anayoyafanya Allah kuwafanyia waja wake mengi, hatuwezi kuelezea. Tuseme usiku wa kwanza hivi mpaka usiku wa mwisho hivi, yako mengi sana, lakini mwenyewe ametangaza Allah anasema, inna anzalnahu fi lailatil qadri, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an katika usiku wa cheo wenye heshima kubwa. Wama adraka ma lailatul qadri, na jambo gani wewe Muislamu litakufahamisha ni upi huo usiku wa cheo? Allah anasema lailatul qadri khairun min alfi shahr, ni usiku bora huo kulikoni miezi 1000. Yani Muislamu ukikutikana unafanya ibada yoyote ndani ya usiku mmoja huo wa Lailatul Qadr, thamani ya malipo ya ibada hiyo moja uliyoifanya katika kipindi hiko ni sawa sawa uandikiwe malipo ya miaka 83 na zaidi, sababu miezi 1000 ni takriban miaka 83 na kidogo hivi. Pengine katika maisha yetu ya kawaida tusiishi miaka hii. Kwa hiyo angalia Muislamu, Lailatul Qadri moja inatufanya tunalipwa malipo ya miaka 83 ambayo pengine hatufiki katika uhai wetu, lakini ile saumu yenyewe tunafunga mchana, tumesema tunaepushwa nyuso zetu na moto wa Jahannam 70 kharifa, miaka 70 ambayo pengine tusifike katika maisha yetu. Angalia fadhila hizi. Huyu aliyefunga mchana na akasimama usiku akaisadifu Lailatul Qadri amepiga miguu yote miwili. Watu wanapenda mipira, nasema mchezaji anacheza miguu yote, si ndio wanasema ndio mchezaji mzuri? Sio nakuja huko anasema ah, sio mguu wangu. Sasa mguu wako imekuwaje? Mbona unao? Sasa unaambiwa kwamba unapata fadhila katika mwezi wa Ramadhani zisizoelezeka, ndio hizi. Huku kuna miaka 70 ya kuepushwa na moto, huku kuna zaidi ya miaka 83 ya kunyanyuliwa daraja na kupewa malipo mazito mazito. Miaka hii yote kwa uhai wetu, ndugu zangu, wa siku hizi masukari mengi, mapresha mengi, mabodaboda ndo haya yamejaa, kila siku yanatukunja miguu, tuwezi kufika miaka 83. Usione wale kina mzee Rusa wamefika, maisha yao kidogo hayana stress kama yangu mimi na wewe. Kwa hiyo tukifika fabiha wa neema, lakini hatuna matarajio makubwa sana kwamba tutafika huko. Kwa hivyo inapofika Ramadhani tuchukue fursa, ndugu zangu Waislamu, sasa ya kuona kwamba Ramadhani inayokuja si hatufiki. Kwa hiyo unavuna, isikupite darasa ya Qur'ani, isikupite darasa ya ilmu, lakini pia tenga muda wa kuisoma hiyo Qur'ani yenyewe. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Ni katika mambo yanatakiwa kufanya mwezi wa Ramadhani jamani, kasratu qiraati alquran, wingi wa kuisoma Qur'ani ya Allah. Watu tumesahau Qur'ani, na Mtume atatushtaki siku ya Kiyama, anasema inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran, kwa hakika watu wangu waliihama Qur'ani, hawakuisoma wakataka kujua yaliyomo ndani ya Qur'ani, na wengine walisoma lakini hawakuifanyia kazi yaliyomo ndani ya Qur'ani, walisoma wimbo. Hao wote wanahesabika wameihama Qur'ani. Kwa hivyo ndani ya mwezi wa Ramadhan ndio mwezi wa kukithirisha kuisoma Qur'ani ya Allah. Mwingine sasa, shehe, mimi sijui Qur'ani. Ndio mwezi wa kukaa darasani kwa wingi ujifunze Qur'ani. Mimi sina muda wa kukaa nyumbani, beba msahafu wako, nenda kazini kwako, nenda ofisini kwako, ukipata fursa unasoma Qur'an. Akija mteja unamuuzia, akiondoka zile dakika kadhaa ambazo zipo unafungua Qur'ani unasoma.
Magazeti tunabeba ndugu zangu Waislamu, hayatupiti yale ya udaku na hata yale ya taarifa muhimu. Mtu anakumbatia katika kwapa lake, ana magazeti matano na yote anajilazimisha kuyasoma na anasoma ili kujua habari za mule, lakini hatuna fursa ya kusoma Qur'an, kitabullah, kalamullah, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bisui lhadhi maasafin shadid, kwa masikitiko na bahati mbaya iliyoje, wako baadhi yetu hata Suratul Fatiha pengine tusijue, ile sura ambayo tunasoma kwa ajili ya sala, basi mwingine haiwezi, lakini ameridhika, lakini anaenda kujifunza mambo mengi ambayo hayana faida kwake yeye. Simu yake amehifadhi makorokoro mengi, lakini Suratul Fatiha hana haja nayo. Ndugu Muislamu, zinduka, amka, uone kwamba mwezi wa Ramadhani sasa ndio mwezi wa kurudi kwa Allah, ndio mwezi wa kusoma Qur'an, ndio mwezi wa kuwaona mashehe na kuwazingazinga. Lazima tuwakipibize mashehe katika mwezi wa Ramadhani. Sawa sawa, Waislamu, tusiwe mbali na mashehe jamani. Kwa hivyo hizi ndo katika adabu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tulivyosema, yako mengi na mashehe watakuja wataeleza eleza, kwa sababu katika baraka ya mwezi wa Ramadhani tunakuwa na mambo mengi na tunakuwa na funguzi nyingi za darsa za elimu. Kwa hiyo mambo mengi yanapatikana, kwa hivyo naamini yatafahamika mengi. Sasa tuangalie katika almuftirat au almufattirat, mambo yanayofunguza funga. Kuna mambo Muislamu ambao uko katika saumu ukiyafanya funga yako inakuwa imefunguka au imebatilika au imeharibika. Sema kwa sentensi yoyote unayoipenda wewe, lakini lengo ni lile lile moja, inakuwa kwamba umeharibu saumu. Watu lazima waelewe haya. Kwanza, al-aklu washurbu ni tendo la kula au kunywa, ni katika mambo ambayo mfungaji yatamharibia nini? Saumu yake. Mfungaji atakapokula au atakapokunywa akiwa ndani ya saumu, akiwa amefanya hivyo kwa umakusudi, basi la sauma lahu, hana saumu. Na ikiwa amefanya nasian, kwa kusahau, basi funga yake itabebwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana mmoja wakati wa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliuliza swali kama hili, asema ikiwa nimekula kwa kusahau itakuwaje? Mtume akasema huyu saumu yake ipo, fa innama at'amahu Allah, kwa sababu aliyemlisha huyo ni Allah. Mtu kasahau jamani, na hasa yale masiku ya mwanzo mwanzo ya saumu, huwa inatokea mtu anaenda anajisahau, shaoda maji kafunguliwa pale, kumbe nimefunga, kashapiga moja, basi sio ndo aendelee, aache hapo alipokumbuka, saumu yake ipo sahihi. Lakini kama itakuwa kwa makusudi, saumu yake batala, itakuwa imebatilika. Sawa sawa, Waislamu, ni katika nukta hizo pia tunapaswa kuzijua, ni mambo yanayofunguza funga. Lakini pia aljimau amdan, kufanya tendo la ndoa kwa makusudi, fi nahari Ramadhan, katika mchana wa Ramadhan, min mubtilati saum, ni katika mambo yanayobatilisha funga. Watajibu alaihi alkafara, tena hili ni jambo zito, sio funga tu itabatilika, bali itatakiwa utoe kafara nzito, na kafara hii ni itqu raqaba, wache huru mtumwa, na sasa hatuna hao watumwa. Siyamu shahraini mutatabiain, kwa hiyo ufunge miezi miwili mfululizo kwa kufanya uovu huo. Ukishindwa hivyo, itaamu 60 miskini, ulishize maskini 60. Waislamu sijui tuko sawa sawa.
Mwezi wa Ramadhani tumeambiwa tukae sana misikitini, tusije tukakaa majumbani ikatokea hili jambo alafu astaghfirullah astaghfirullah. Hii sio dhambi ya kufutika na kusameheka kwa astaghfirullah, hiyo lazima utoe kafara. Kwa hivyo ni vitu muhimu kuvifahamu na vinabatilisha saumu yetu. Jambo la tatu, alqayyu amdan au attaqayyu amdan, kujitapisha. Mfungaji akajitapisha makusudi, fala sauma la, hana saumu. Mtu yupo katika saumu akafanya jambo lile makusudi, anajua kwamba linaenda kumtapisha na kweli akatapika, saumu yake imebatilika, natakiwa kuilipa saumu hiyo. Mtume anasema man dharaahu alqai'u falyutimma sauma, yule ambaye matapisi yamemshinda nguvu yeye, basi huyo somo yake ipo aitimize, atasukutua atatimiza somo. Wa man istaqaa, na yule mwenye kujitapisha makusudi, fala sauma lahu, huyo mtu hana saumu. Kwa hiyo hata mswaki ule ukaupiga ukaupeleka kwenye kila chakoo kule ukakofuka, mwisho wa picha ukatapika, basi itakuwa fala sauma lak, hauna saumu kwa sababu umefanya juhudi za makusudi za kujitapisha. Ni vitu muhimu lazima tuvifahamu. Lakini jambo la nne, alistimnau, kujitoa manii. Ni katika mambo mfungaji hatakiwi ajitoe manii. Sawa sawa, Waislamu tuko pamoja. Mfungaji akijitoa manii saumu yake imebatulika, sawa sawa kwa mkono wake mwenyewe. Vijana wana michezo yao wanasema masturbation, punyeto ashakunusema tusi tani radhi wazee wangu katika kufundisha mtanisame Sheikh Abdurrahman. Vijana tunao, kwa hiyo lazima tuwaambie, ukifanya tendo hilo maana yake wanachuoni watuambia umeharibu saumu yako. Lakini si vijana, hata watu wazima. Mwingine ana mkewe akasema kwa kuwa tumekatazwa kufanya tendo la ndoa, basi kwa hili tu nistareheshe. Akakustarehesha mkeo, yakatoka haya manii katika njia hiyo, hata kama hukumuingilia, fala sauma lak, huyu atakuwa hana nini? Hana saumu. Sio hana tu kwamba ndio imepita huyu, wa alaihi alqada, itamlazimu katika hali zote hizi kuilipa hii saumu, isipokuwa katika ile hali ya jimaa ndio atakuja kutoa kafara ile tuliyosema, lakini katika hizi hali nyingine adhabu yake lazima ailipe saumu hii. Kwa hiyo amepata madhambi, lakini pia alipe saumu. Kwa hiyo kimantiki hakuna haja ya kuharibu saumu kimakusudi, kwa sababu hata ukiharibu unatakiwa uilipe tena siku nyingine na madhambi umepata. Ni bora uiendeleze saumu katika mtindo mzuri. Na jambo la tano linalobatilisha saumu, na hili halisemwi sana, mashehe wamekuwa vivu sana kulisema hili, lakini lipo: alazmu ala alfitri, ni mtu kutia nia ya kufungua. Mtu amefunga lakini anatia nia, mimi nafungua bana somo hii, mimi naikatisha hii somo. Basi kwa maneno haya au kwa nia hii anakuwa ameibatilisha nini? Saumu yake. Kwa sababu gani? Innamal a'malu binniyat, kama ilivyo kwenye nia kule, ukitia nia saliha, nia nzuri, Mwenyezi Mungu humlipa kwa ile ile nia tu mtu kabla hajalifanya tena. Basi ukitia nia mbaya ya kuikata saumu huwa unahukumika hivyo. Na hii si kwenye saumu, hata kwenye sala, ingawaje sio mada yetu. Mtu yupo katika sala akatia azma ya kuikata sala kabla hajatoa salamu, nikate sala mimi naikata, anasema na moyo wake, nia ikawa ndio hivyo, huyu inakuwa batalat salatu, sala yake imefanya imebatilika kwa sababu ya kuweka azma na nia ya kuikata ile sala. Jambo la sita, alhaidhu wal nifas. Hili sasa ni kwa wake zetu, kuzukiwa na vitu kama vile hedhi au nifasi kwa mfungaji, itakuwa imebatilisha saumu yake, itakuwa hana saumu na badala yake atakuja kulipa katika masiku mengine ambayo Mwenyezi Mungu amesema, faman kana minkum maridan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhra, yeyote atakayekuwa mgonjwa katika masiku ya saum au akawa yumo safarini katika masiku ya saum, Uislamu hauna nongwa, Utamruhusu ale ikiwa atataka kula, lakini aelewe faiddatun min ayamin ukhar, atakuja kulipia katika masiku mengine. Huyu aliyesafiri akala, lazima saumu ikiisha aje kulipia. Na huyu ambaye amezukiwa na hedhi au nifasi anakutanishwa kwamba ndio mgonjwa, upo katika kigawanyo cha ugonjwa, kwa hiyo pia atakuja kulipa atakapokuwa amepona. Sawa sawa. Ariddat. Jambo la saba ambalo saumu itabatilika ni arridda, ni mtu kuritadi. Ni neno la kitaalamu inasema kuritadi, lakini Kiswahili chake maana ni mtu kubadili dini, akauacha Uislamu akaenda kwenye dini nyingine ambayo sio Uislamu. Na sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu ametuambia inna dina inda Allah al-Islam, sisi dini ambayo inakubalika kwa Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa hivyo yeyote anayeuacha Uislamu akaenda katika dini nyingine, basi kama akiwa yupo katika saumu, pale pale saumu yake batila, imekufa, halipi kwa saumu ile, kwa sababu amebadili dini. Waliyadhu billahi min dhalika, Allah tulinde na jarima hiyo ya kubadilisha dini. Ni katika madhambi makubwa. Hakuna jambo zuri kama Uislamu, hakuna neema kubwa kama Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Anasema hakuna ni nani basi atazungumza mazungumzo mazuri ili Allah amwandike katika kitabu kile na kitabu al-abrari, katika kile kitabu cha waja wema wanaoandikiwa mazuri yao. Nani atazungumza mazuri kuliko yule ambaye analingania watu kumjua Allah, naye waamila salihan, na ayafanya yaliyo mazuri, waqala innani minal muslimin, na kauli yake kwa maana akida yake ni ya Uislamu. Kwa hivyo Uislamu, isitokee fikra kwa mmoja wetu ya kuona Uislamu ni dini kama dini nyingine, kwa hiyo siku nitavua vazi la Uislamu. Ni hasara kubwa sana. Mungu atuhifadhi katika hilo. Kwa hiyo ikitokea tu kwa bahati mbaya hivyo, basi huyo mtu somo yake itakuwa imebatilika kwa kuwa ameritadi, amebadilisha dini yake, kwa hiyo somo itakuwa batila. Haya ndiyo katika mambo almuftiratu au almufattiratu, mambo yanayofunguza somo zetu. Sasa kama tulivyosema, darsa hizi zina mambo mengi na huwezi ukazungumza yote ukayamaliza kwa siku moja, isipokuwa tunadokoa dokoa hapa kidogo pale kidogo, ili mradi watu wapate faida na fadhila. Sasa wakati huu pengine turuhusu maswali sasa, kwa sababu tuko saa 2 na dakika 4. Kama kutakuwa kuna maswali turuhusu kipindi cha maswali. Nafikiri itakuwa kwa haya machache tuliyozungumza, lakini kama tutafanya kazi si machache, ni makubwa. Allah atatufungua inshallah na zikubali somo zetu hapo tutakapokuwa tumefika katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kabla hatujaendelea mbele, tuache fursa kama kuna maswali yanayohusu hii mada basi tunayakaribisha.
حبا تبسموا خيرا تكلموا وجودوا وارحموا كما محمد طريقه الزموا هو المعلم صلوا وسلموا على محمد.